Jamani, 10 million.
Thank you so much, boss.
Tutaendelea kuwapa motisha. Nilikuja siku ile nikaambia nyie ifungeni Azam, milioni 10 yenu ipo pale pale. Kwa leo nimepata nafasi nikasema at least tusije tukaenda mwaka mpya zawadi yenu sijawapa. Kila mmoja na mahitaji na familia na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Kwa shikilieni hapo hapo. Fungeni yeyote atakayekuja au mtakayekutana naye. Hiyo ndio iwe spirit yetu. Sasa hivi tuna sifa kubwa sana. Kwa hiyo tusipoteze hiyo sifa.
So thank you so much for your support. We really appreciate your support. That's going to motivate us to push so hard to make the Tabora City proud. Thank you so much.
Kwanza tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu, yupo pamoja nasi tangu ligi inaanza mpaka sasa, na imani ya ahadi anazozitoa zinatimia kama kwa wakati, na tunamshukuru kwa anavyojitoa, na sisi tutajitahidi katika mkoa wake kufanya awe proud katika mkoa wake.
Na msije mkaruhusu hata siku moja mtu anawadanganya uza mechi. Achaneni na hiyo habari. Hichi ndio kibarua chenu nyie. Mnaona sasa hivi hata nyie mnajiona mnasemwaje huko katika jamii, nchi nzima mpaka nje ya nchi. Na sifa hii ndio inayokupa wewe soko. Sasa mtu akija hapa aseme uze mechi, soko lako analishusha. Leo kila mmoja anawatizama nyie. Wapo watu nimesikia wanaitwa sijui wanataka kwenda Israeli, wanatumia maombi, wapo watu timu ya taifa, wapo watu sijui Kenya. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu ya nguvu mlioonyesha na uwezo wa mpira mlioonyesha.
Tumeingiza wachezaji takriban 6 nadhani, Mwenyezi Mungu akijalia wataingia 6. Wanaotoka na watakuwa ni 6, hawawezi kuzidi zaidi kwa sababu kama Maurice Chuku kasharudi Singida United, kwa tunaziba pengo lake, na tuna mchezaji Ivan ambaye tulimwacha, kwa nafasi yake imepatikana, mtu tayari yupo, kwa hiyo atajoin na timu muda wote.